Habari njema, habari njema kwa wakaaji wote na watazamaji na wasikilizaji. Apostle Ben Mitao almaarufu Apostle ama Prophet Joshua Mamboleo anakukaribisha katika kipindi cha ukombozi na miujiza. Je, ni wewe unayesumbuliwa na roho ya ndoto mbaya usiku, kunyongwa na mapepo usiku, mambo kutokuwa sawasawa katika maisha yako, mimba kutoka kabla ya wakati wako, shida za biashara, pesa kutokusaidia zikiingia kwa mikono, magonjwa yasiyopona, uchawi kwa nyumba, visirani na mikosi, roho ya kukataliwa, ndoa kuvunjika na mashida mengineyo. Popote unaponitazama na kunisikiliza, piga nambari za simu zilipo hapa chini ama unitumie ujumbe mfupi 0718 286 804 ama 0728 341 853.
Tazama pale kwa televisheni yangu, majina yangu ni Nabii Apostle, mtu ambaye Mungu amempea kipawa kikubwa sana. Oh my God. Jehovah Revocation I consider kilea master na achilia neema juu ya watu wanaonitazama. Hakutakuwa na mmoja tasa, hakutakuwa na mmoja wa kuonewa. Ninaongea na watu ambao wananitegea sasa kwa televisheni yako. Unaona namba inapita pale chini, ni namba yangu. Nichukulie ile namba na uweze kupiga hiyo simu ama utumie ujumbe. Shida unaanza hapo, unasema niko na tatizo ya kazi, unaandika hivyo. Niko na tatizo ya ndoa, niko na tatizo. Maana mumenizoea wakati na watabiria, mnaona mnanipigia simu. Nimepata simu nyingi za miujiza, watu ambao Mungu amewatendea, watu ambao wamemuona Mungu. Nataka leo siku, oh my God, Jehovah Revocation I consider kilea master. Nasikia nitabiria watu leo, nasikia leo niingie kwa kambi ya maadui zenyu. Kuna watu waliwanenea mabaya, kuna watu walikutamkia mabaya. Nasikia Mungu akiniambia ni siku ya kulipiza kisasi, ni usiku wa kupambana wale walipambana na wewe. Mungu amenituma kwenye siku ya leo akaniambia kwamba nikuombee hiyo matatizo. Pengine ni ndoa, pengine mzee amechukuliwa na mwanamke mwingine, pengine ni tatizo ya kazi, umekuwa mtu wa kuinuka kila wakati unarudishwa na nyuma. Nataka nije kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu amenituma na akaniambia kwamba nikuombee sana, maana kuna kitu kikubwa kinaenda kutendeka katika maisha yako. Nitakuwa kwa maombi usiku wa leo peke yake, alafu baada ya usiku wa leo, asubuhi ya kesho nitakuwa nikiongelesha watu, niwaambie vile Mungu ameniambia kuhusu maisha yao. Nataka uchukue hizi namba zinapita katika televisheni yako, anza kuniita nabii, anza kuniandikia ujumbe, kwa sababu watu wamezoea wale watu wengine. Uliona wakati nilikuwa Kakamega, ninawaambia hii nyoka inakaanga hapo inakula watu hapa, familia watu 7 wameangamia. Kila siku ni kushika watu, kila mwaka ni kushika watu. Nikawaambia anayewakula yuko mbali, ni kesi ya shamba inawakula. Wakaniambia ndio nabii, kuna mtu alisimama akasema atachukua shamba yetu na tukakataa, tukashinda kesi kotini, lakini wakatushinda na pande nyingine ya kutuangamiza. Nataka ujue adui unaweza ukamshinda kotini kule, lakini mambo ya kiroho ni tofauti sana, atakuendea. Leo nataka niongee na watu walioendewa. Leo nataka niongee na watu waliokamatwa. Leo nataka niongee na watu waliokaliwa. Uko pale dada yangu, umejaribu kuolewa haujaoleka. Uko pale umejaribu kuendelea haujawahi endelea. Uko pale umejaribu kufanya kazi, pesa haikusaidii. Nataka leo nitengeneze nyota yako. Uelewe ya kwamba kazi ya wachawi ni kuimba nyota za watu wa Mungu. Uelewe watachukua nyota yako nzuri, wataibadilisha, na baada ya kuibadilisha wataitumia na wewe utaishi maisha ya kuhangaika. Dunia hii kila mtu zaliwa akiwa na nyota. Dunia hii kila mtu zaliwa akiwa na baraka zake, lakini tatizo inatokea pale ambapo kunainuka mtu mwingine aliye na nguvu, aliye na uwezo kukuliko, anakamata ile nyota. Unapata kwamba mtu ambaye angesoma mpaka university, mtu ambaye angekuwa na nyumba zake, mtu ambaye angekuwa na kazi, saa hii ni kuhangaika. Nataka unipigie simu kwa hiyo namba, nataka uchukue hiyo namba unitumie ujumbe, maana Bwana aliniambia usiku wa leo nikautumia kukanya maadui zako, wale wamehusika kukamata nyota yako, wale wamehusika kushika bahati yako, maana nyota ndiyo bahati ya mwanadamu. Unapata kwamba kuna watu shetani aliwatuma, shetani aliwatuma, wachawi waliwatuma. Unapata kwamba kama ni kijana alienda shule akasoma vizuri, lakini kukatokea nyanya mchawi, kukatokea andi mchawi, akasema huyu ninamtuma Nairobi, huyu ni mulungi lili Nairobi kwa kadhelea. Na wakati napoongea, oh river keshe over consider kilia mesa, ninaongea kuhusu Watu ambao wamekaa maisha ya kuteseka. Nataka leo ukishaniandikia ujumbe wako, wewe chukua nafasi uende upumzike ulale, lakini uniachie kazi ya kiunabii. Mungu amenipea kipawa cha kuona, mimi ni muonaji, niko na uwezo wa kufuata mpaka maadui zako wale wamekuendea, niko na uwezo wa kuwataja. Maanake mchawi ukishamtaja huwa anachanganyikiwa. That's why nawawekea mitego usiku wa leo. Mtanipigia simu muniambie alikuja kuroga usiku na akakamatwa, alikuja kuroga usiku tukamkuta asubuhi. Manake nilikuwa upande wa Machakos kule kwa gavana Mutua, nilikuwa kule ninaombea familia moja, na nilipokuwa ninaomba Mungu akanidhihirisha akaniambia umwange mafuta na uende. Nikamwanga nikaenda. Wakauliza kwa nini pastor umetoka mbio namna hiyo? Nikawaambia kile kinatendeka usiku wa leo mnitafute na simu, na nikaenda na nikafunga simu usiku mzima. Nilipofunga simu yangu usiku mzima, asubuhi niliwasha saa 4. Kuwasha saa 4 simu zinapigwa, simu inapigwa, kuangalia ni wale wanadamu. Wakaniambia tuko hapa tumekusanyika. Kwanza nilisikia makelele kwa simu, nikasikia watu wanasema choma choma choma, nikasikia kelele, nikauliza ni kelele ya nini nasikia huko mnanipigia? Wakati waliniambia tumeshamshika, nikauliza nani? Wakasema yuko hapa. Na ni nani? Nikauliza ni nani? Wakasema yuko ni wa familia. Nikawasema mtaje majina, wakamtaja. Nikaelewa na nikajua kumbe mama aliyeroga hiyo familia, mama aliyeroga hiyo familia, kumbe yeye mwenyewe alikuja usiku na mimi nishamaliza kazi. That's why nimekwambia leo kuna kazi nafanya. Nilikuwa nimemaliza kazi ya mafuta na kuomba. Baada ya kutoka akaleta uchawi yake na ujinga yake. Kuleta akashikwa asubuhi, akaendelea kuroga mpaka ni saa 4 na anachimba tu. Amechanganyikiwa. Mungu amenituma kwako leo mama, nichanganye wachawi wako, nichanganye wale walikunenea maneno mabaya, ni wa confuse kwa akili zao, ni wakamate kwa mawazo yao, na ni make sure hawataachiliwa, na ni make sure wataangamia. Maandiko inasema kama madharau, Ebrania inasema kwamba kama madharau yatapita kawaida, mtalipisha jicho kwa jicho, mtalipisha sikio kwa sikio, kila mahali kwa kila mahali. Why am I saying that? Ni kwa sababu kuna watu wameteseka. Kuna wamama mnalia kwa ndoa na hufai kuwa umelia. Ndoa yako imekamata na msichana na miti shamba. Leo hii naenda kufagia huyo msichana na mtumie hiyo chawi yake mrudie. Aliyeshika bwana yako, aliyekamata watoto wako wateseke, leo hii naachilia kombora. Ni usiku ambao wale wataniandikia ujumbe, ninaanza na wale wa kwanza kwanza. Wale mnaniandikia ujumbe, ninaanza pale juu nikiteremka. Piga simu, harakisha kupiga simu yako, harakisha kuniandikia message. Kazi yako unayoifanya umeangalia na ukaona ni kana kwamba imeingiliwa. Ulikopesha mtu pesa na hakukulipa. Kuna mtu alikuja akachukua pesa yako, kumbe alipeleka kwa waganga. Umekuwa na matatizo tangu uanze hiyo kazi, haupatangi faida, na kila wakati ukipata pesa aidha kunangojeka mtu ama mtu anashikwa na polisi ama ni wewe unashikwa na polisi, ile pesa yote inaishia pale. Nimekuja kuondoa roho ya visirani ndani ya nyumba zenyu. Nimekuja kuondoa roho ya magonjwa. Walikuambia ni ukimwi na iponi. Can you try now? Jaribu unipigie simu, jaribu uniandikie ujumbe. Walisema arthritis na kumaliza hiyo miguu narekebisha. Utajua leo ya kwamba wale walikuendea kile walifanya kinaweza kikarekebishwa, kinaweza kikangeusha. Bwana akaniambia nifanye kama vile Eliya alifanya. Eliya aliwaambia njooni karibu na mimi. First Kings chapter 18 inasema njooni karibu na nyinyi, tutajua ni Mungu gani aliye na uwezo. Maandiko inasema Eliya akaita moto ikakuja, wale wengine wakaita Mungu yao akaleta moto, na ndio maana walijua Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Bahari ikachomwa na manabii zake. Nimekuja kwako wewe ambaye umetembea, umeenda kwa waganga, umeenda kwa manabii za uongo, hawaja kusaidia. Ninataka niongee na wewe. Mimi ni nabii, Mungu ameniinua Kenya mzima na East Africa, ameniambia niende nitabiri, manake ninajua kuna maneno iko ndani yako. Wakati nabii anakuja kwako, lazima atoe maneno mabaya iliko ndani yako, akuweke maneno mazuri. Walilaani wewe wakasema utaisha, walilaani wewe wakasema utakufa, walilaani wewe wakasema utaenda mbali. Bwana amenituma tena juu ya maisha yako, ameniambia nikuje nikutengenezee njia, ameniambia nikuje nikuinue. Jiandae, maana usiku wa leo Mungu anaenda kukuinua. Chukua hii namba uniandikie ujumbe. Mama uko pale, umekuwa na matatizo ya kutopata mimba. Kila wakati mimba ikiingia inatoka. Umekaa miaka 2, miaka 3, nataka kufukuzwa kwa ndoa. Nitumie ujumbe wako, nitakutabiria. Wale walihusika, wale walikukamata, wale walikamata nyumba yako, wote tunaenda kuwakamata siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Israeli. Neema ya Bwana iko juu yangu. Oh Jehova riva keshe raiko sidekilia mesta. Nasikia kutabiria mtu. Kuna mtu ananitazama kwa televisheni yake, ninamuona akiwa upande wa Uasin Gishu, anaitwa Koskei. Mungu ananielezea kuhusu habari zako, Kuhusu shamba ulionyang'anywa na uko na tatizo ya kuumwa na miguu, na wakati ulipokuwa kwa choo yako kuna nyoka ilitoka juu, nyoka ikitoka juu ikakumwangilia mate kwa mgongo. Mungu ananiambia kwamba familia yako ni kufuatiliwa, maanake kutoka wakati ulimwangiliwa mato uliishi kujikuna na umekuwa na tatizo ya miguu yako inakusumbua, imevimba, uko upande wa Uasin Gishu na kutazama. Nasikia kutabiria huyu mtu, oh my God, Jehova aliwakeshe. Nataka nikuelezee aliyepambana wewe kwa kesi ya shamba. Unakumbuka kesi ya shamba Kosgei, nakuita hapo Kosgei, ni wewe naongea na wewe sasa. Raina Kosgei Kilia Master, nilisema mimi ni muonaji, hata nikiwa hapa natazama watu. Kuna mtu ananitazama akiwa Nairobi upande wa Kangundo. Kuna mtu naona akiwa upande wa Kangundo Road Nairobi, na ni watu wa familia, ni watu watatu, mmoja ni brother na sister na mke wa brother yake. Watu watatu wananiangalia kwa television sasa hii, hata ninaona wamekaa kwenye television ni kubwa hivi na ni ya kisingino, na shida yao kubwa ni kwamba walipoteza mama na baba yao kwa mpigo mmoja katika accident. Mungu ananiambia nikuombee sana kwa sababu familia yako my brother, nacha niongee na huyu mwanaume ndio ninaona vizuri. Wacha my brother, kumbuka ulifutwa kazi na baada ya kufutwa kazi ndio hiyo following accident ikafanyika. Kuna roho ya mikosi inawaandama. Nipigieni simu ama unitumie ujumbe niweze kuongea na nyinyi. Natamani nifike mpaka kwenyu, maana Mungu ananiambia kwamba kuna maroho za nyoka zimewekwa kwenye nyumbani. Niko na kipawa cha kutoa, ndio maana nimesema asubuhi kesho kuna watu nitachukua simu nikwambie kimbia kwa gate utoe kitu na utatoa. Vile waliweka uchawi, maana uchawi hauwekangi mbali na gate ya mtu, wanawekanga mahali wanajua utakanyanga. Maana Biblia inasema nitakubariki ukitoka na ukiingia. Naye shetani na mchawi anasema nitakulaani ukitoka na ukiingia. Angalia the opposite of that. Mungu anasema nitakubariki ukitoka na ukiingia. Wachawi wakiingia katika maisha yako wanasemanga nitakulaani ukiingia na ukitoka. That's why ulitoka nyumbani ukakuja Nairobi ukifikiria utaendelea. Matatizo yamekuwa mengi, mateso yamekuwa mengi, ukaenda Kisumu, ukaenda Mombasa, mahali unafanya kazi bado matatizo yanakufuatia. Nimetumwa na Mungu nikuondolee roho ya kukataliwa. Mama uko pale, msichana, mwanamke uko pale, umeng'ang'ana kuoleka haujaoleka. Kila mwanaume unayeshikana na yeye anakutumia wiki tatu anakuacha. Utakufa na ukimwi usipoombewa. Nataka nikuondolee hiyo roho. Hiyo ni kisirani iko ndani yako, hiyo ni uchawi. Aliyetamka maneno hayo hayuko mbali, ni mwanamke na anaweza kuwa alisema utaisha. Nataka ujue shetani na wachawi na waganga na watu wa majini wakiona nyota yako ni ya kufaulu, wakiona nyota yako ni ya kwenda mbali, watatumia njia za chini chini waichimbe hiyo nyota, waimalize. That's why watakurusha. Kaangalia msichana ndio huyu, angeolewa apate ndoa, lakini anatumwa kwa umalaya. Ukiangalia kijana ndio huyu, angekuwa mtu mkubwa nchi ya Kenya, anatumiwa roho ya kuhangaika, anakuwa mlevi wa kupindukia, pesa akishika imsaidii. Kama ni mtoto wako nipigie simu leo, naombea shida zote, magonjwa yasiyopona, niandikieni ujumbe hapa, matatizo kuhusu shamba, matatizo kuhusu makesi, matatizo kuhusu kazi yako. Wewe ni mwanabiashara na unanitazama sasa, umekuwa ukifanya biashara miaka yote, lakini miaka ya hivi karibuni umeangalia, umeona umeanza kurudi chini na hauelewi ni kitu gani kinaendelea, hauelewi ni nani anahusika. Bwana amenituma kwa televisheni hii nikujulisha habari njema inayosema ya kwamba wale walikutesa, wale walikuonea na wale walikukalia hawako mbali na wewe. Nipigie simu nikuelezee ni kina nani, nikuambie walitumia njia gani, na nikuambie ilianzia wapi ndio ikafika hapo, kisha baadaye nikung'olee hiyo shida. Najua watu wengi wanaonitazama umeishi kukutana na manabii, umeishi kukutana na watu wakakwambia ninaona, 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 lakini hakuna mmoja alifaulu kutoa hiyo shida. Nimekuletea jawabu. Hawa wanakwambiaga waliona hawakutoa. Sasa nimetumwa na Mungu nikuja kukutolea. Munganga anakwambia nimeona, nimeona, lakini hajaweza, hajawahi faulu kutoa kile kiko ndani yako. Usiku wa leo ni usiku wa maombi. Chukua nambari zangu hapo, uniandikie jina nabii. Angalia hapo tu ni nabii. Sijajua kusoma, sijajua kuandika, lakini naweza wasiliana na simu na nikakusaidia na nikakufunulia. Nitakutumia ka ujumbe nikikuelezea tu yale mambo naona katika maisha yako. Maana kuna watu wazuri ninawaangalia, kuna watu mlizaliwa vizuri, kuna watu mlilelewa vizuri, kuna watu mlianza safari ya kuinuka vizuri, lakini baadaye shetani akawakamata na akawazuia na akasema hamtaendelea. Bwana amenituma juu ya maisha ya mwanadamu hapa. Rikakatareba rimakantoria babo Zakariaba. Ninaongea na watu sasa, walikulaani ukiwa mtoto mdogo, wakakuweka uchawi, masomo ikaharibika, Ukang'ang'ana ukatafuta kazi yako, wakati umeianza wameanza kukufahamia, wanaona moto leo. Maandiko inasema shimo waliokuchimbia wataingia wenyewe. Kuna mtu ametumwa juu ya maisha ya mwanadamu hapa. Natumwa kama nabii kuja kuleta kisirani kwa maadui zako. Ile kisirani waliweka kwako, sasa Mungu anaileta juu yao katika jina la Yesu Kristo. Niko na hiyo power, niko na hiyo nguvu ya kupenya ulimwengu wa rohoni, kukusanya habari zako zote, kukusanya mawasiliano ya waganga na wachawi wale wanakaanga chini, waseme mtu huyu tuharibu pesa yake. Unaona kwamba wewe ulienda nyumbani ukapeana pesa yako, mtu akakuitisha 500 ukampea, lakini kutoka hapo kuna mtu hata kila wakati akienda nyumbani alikuja akakuta kazi yake amefutwa. Ni kisirani inankani imetoka wapi? Ni nani alikuona? Ni nani alikuangalia? Maana maandiko yanasema ya kwamba Deuteronomy 28 ya kwamba utapapasa mchana kama kipofu na utafanikiwa. Hiyo ni maandiko. Utapapasa mchana kama kipofu. Kwa hiyo kuna watu naongea na wao sasa wananisikiza. Ni sawa wanafanya kazi, unaamka saa 11, unarudi nyumbani saa 12 jioni. Ni sawa uko na bidii, lakini maisha yako ni maisha ya kupapasa. Let me tell you, unahitaji ujaribu nabii wa Mungu. Unahitaji ujaribu mtumishi wa Mungu huyu unayemwona hapa kwa television. Uone vile unaweza ukasaidiana. Na siku moja nitaletea ushuhuda. Pale kanisani nimepokea maushuhuda mengi. Wiki hii nimepokea maushuhuda mengi kuhusu watu niliomba nao kwa simu, maisha yao ikabadilika. Mtu pesa yake ilikuwa imekama ikaachiliwa. Mtu ambaye maisha yake ilikuwa imeharibika ikaachiliwa. Mtu ambaye ndoa yake ilikuwa imeharibiwa, mzee alikuwa amemwacha, Mungu akamletea tena. Nataka niamini na wewe, kama ni mara yako ya kwanza kuniona, anza kuchukua namba hii ya nabii, niandikie message, uniambie mtume wa Mungu, ninasikia maisha yangu vile niko, vile niko sio vile, ninakaa maisha ambayo sio yangu, ninakaa maisha ambayo sielewi ni aina gani, nimechanganyikiwa na maisha. Nataka wale watu wanasema maisha yetu pasta, maisha yetu nabii, ni kama kuna mtu ameingilia. Leo naenda kutabiria watu hapa, naenda kutabiria watu saa hii, jiandae. Kuna mwanamke ananitazama, umekaa chini mahali, ninakuona umekaa chini hapo, sio kwako umekaa, ni kwa jirani yako, lakini umenikuta nikihubiri kwa television. Uko na shida ya kumwagika na damu, na hii tatizo Mungu ananiambia haujawahi elezea mtu mwingine. Nataka uchukue namba yangu ya simu, hata majina yako naijua, majina yako ninaijua, nikitaja hapa ninaijua, siwezi nikataja maana jirani yako kwa pale atasikia. Lakini wewe unayenitazama na uko na shida ya kutokwa na damu, namba yako, jina yako inaanza na W, W na inaisha na hii, W na inaisha na hii. Nitumie ujumbe hapa. Inaanza na W jina yako na inaisha na hii. Mimi ni nabii na mimi ni mwonaji. Vile unaona nikikutazama kwa kioo hivi, hata before unipigie simu, nishawasiliana na roho kuhusu maisha yako. Nishaongeleshwa mambo yako. Damu yako imetoka miezi 6. Na ilianza wakati ulizaa mtoto wako wa kwanza. Nataka unipigie simu sasa. Wale ambao wengine mko na shida, magonjwa imekuzidia, matatizo ya pesa, kila wakati unaweka bidii lakini bidii yako haizalishi kitu. Unaangalia watu uliosoma na wao, wao wameendelea, wamejenga kule nyumbani, lakini wewe ni kama kuna kitu ilikukamata. Unaangalia wasichana wa rika yako wote wameolewa, lakini wewe umebaki pale kutumika tu na wanaume. Ni kitu gani kinaendelea? Inamaanisha kuna roho ya uchawi iko ndani yako. Simu ni mingi nasikia zikipigwa, lakini siwezi nikachukua saa hizi, maana wakati wangu ni mdogo sana hapa kwa television. Lakini ukinitumia ujumbe nitakuwa na uwezo wa kuona ile namba yako nikupigie, tuweze kuongea kwa undani. Nitaweka credit nikuandikie ujumbe unipigie ili tuweze kuzungumza. Maana yake usiku wa leo Mungu ameniambia hakuna jiwe litajwa likiwa juu ya jiwe ingine. Walikukalia, waliona kama hauna bahati, waliiba bahati yako, wao wakaendelea, wao wakajiendeleza, walikukamata uzunguke Kenya mzima bila kufaulu. Ni wakati wako uangalie, useme sasa vile waliniendea nami nitawaendea kwa nabii. Waganga na wachawi ni wabaya sana. Kwanza wakiendea mtu wanampitanisha na wale watu wanaweza kumsaidia. Unakuta kwamba wewe unakutanishangwa tu na wazimu, unakutanishangwa na watu ambao hawana maono, unakutanishangwa na wale watu hawakuambii mambo ya kufaulu kila wakati, na Mungu anakuangalia kwamba si ujiunge na mtu huyu wa Mungu akusaidie. Unakuta kwamba badala uende kwa mtu, unaenda kwa watu ambao hawawezi wafuta bangi, watu wa skala, maana ndio unatupiwa. Unakuta kwani marafiki zangu ni kina nani? Nataka nikutoe hapo sasa. Chukua hii namba iko hapa chini sasa hivi. Anza kuwasiliana na mimi. Wasiliana na mimi saa hii. Unijulishe, niambie nabii wa Mungu, maisha yangu vile nasikia iko hatarini. Kuna mtu amenitisha. Kuna mtu ameniambia sitatoboa. Kuna mtu ananichukia pale kazini. Kuna mtu ameniambia biashara yangu itafungwa. Kuna mtu ameniambia ndoa yangu itaenda. Uko pale unaota hata ndoto mbaya usiku. Unaota ukinyongwa, unaota ukikula nyama, unaota ukiwa kwa vikao za watu, unaota ukikimbizwa.
Unaota na manyoka, unaota na wanyama wa porini wakikukimbiza. Nataka unipigie simu saa hii, nataka kuongea na wewe, nangojea simu yako saa hii. Naona watu wakipiga, wengine andika ujumbe, andika ujumbe, andika SMS tu, uniite nabii, niite tu nabii. Tunaenda kuingia kwa kipindi cha maombi leo. Watajua ya kwamba kile walianza wangeweza, watajua vita walioanza na wataweza. Wakati mwingine watu wanapigana vita waweze wakashinda, unaenda peke yako, kumbe ushafuatwa. Nataka uelewe, Yesu alisema ukiingia katika nyumba ya mtu aliye na nguvu, huwezi ukaiba mali yake na unless umfunge. Sasa wakati walikuwa wanakuimbia mali yako, wakati waliiba hiyo bahati yako, wakati walikuimbia kipawa chako, uelewe walikufunga kwanza. Na kama hautafunguliwa, let me tell you, utaendelea kuibiwa. Utaendelea kutazama wengine wakivaa vizuri, utaendelea kutazama wengine wakiisha, utaendelea kutazama wengine wakiinuka, utaendelea kutazama wengine wakifaulu, utatazama wengine wakinunua magari na wewe umebaki pale. Sitaki kukuacha nyuma. Chukua namba hii yangu ya simu hapa, iko hapa chini, nitumie ujumbe. Hiyo ugonjwa imekuweka chini, utainuka. Hiyo matatizo ambayo imekufinyilia, utainuka. Hizo shida ambazo zimekukalia, utainuka. Hao walisema wanangojea uishe na wachukue mali yako. Mama, mama, wacha kulia. Kuna mtu analia sasa, namuona Kato, wacha kulia, wacha, stop it now. Mzee wako mahali ameenda, nitakuonesha, nipigie simu. Oh, river cash raina consider kile master. Ulinyang'anywa mali yako, ulinyang'anywa maisha yako, ulikuwa unakaa maisha mazuri na mzee wako. Saa hii hiyo maisha anayakaa na mtu mwingine. Nipigie simu. Mzee uko pale, ulikuwa unafanyanga kazi unapata pesa, saa hii umeteremshwa na uelewi. Najua kuna watu laana zao zinaweza tokana na wakati ameoa. Unakuta kwamba utaoa mtu ambaye ako na madhabahu mbaya kutoka kwao. Wewe ni mwanaume ulikuwa sawa kabla hujaoa. Wakati ulioa huyo mwanamke ndio visirani na mikosi zilianza kukufuata. Jiulize ni hiyo ni kitu gani? Jiulize hiyo ni kitu gani? Inamaanisha kuna madhabahu iko ndani ya yule mama. Kuna madhabahu iko ndani ya mke wako na ndio inakusumbua, ndio inakufinyilia. Nataka niondoe visirani na mikosi sasa. Wale mko na kazi mjiandae niombee hizo kazi. Wale mnafanya biashara kidogo kidogo ujiandae. Wale umeandikwa hata niko kampuni ujiandae nikutengenezee mambo yako. Unahisi wewe unajijua. Hata nikiongea unajielewa, unasema nabii hiyo kitu anaongea ni yangu. Nabii hiyo kitu anasema ni yangu. Naongea na wale kuna madhabahu ya kifo. Kwenyu watu wanakufa wakifuatana moja baada ya mwingine. Leo hii mwaka hii mnazika huyu, miaka ingine mbili huyu. Yaani kuna kitu cha kawaida ambacho hakiendelei ndani yako. Sasa uelewe uchawi ni nini. Wacha nifundishe watu kidogo tu dakika 5 uchawi ni nini. Uchawi ni kitu huwezi ona na macho. Uchawi ni roho ambayo ikishawekelewa ndani yako ama kwenyu, hamtaona matokeo dakika hiyo, lakini mtakaa mtaanza kuona vitu. Utaona mtoto amegojeka, utaona pesa imeanza kuisha, utaona biashara imeanza kwenda chini, utaona mzee ameanza kukuchukia, utaona ndoa imevunjika, utaona mjengo imekosa kukamilika. Uchawi manifestation yake inakujaga baadaye. Ishafanywa already, alikuendea akalipa pesa kwa mganga na akapeana picha yako na utangojeka hiyo siku, lakini baada ya siku chache, baada ya muda mchache, ile roho inatumwa sasa, inafika. Ni kama parcel ikitumwa kutoka Amerika, ni kama parcel inapotumwa kutoka India, ni kama parcel inapitia baharini inakuja. Wakati ule iliachiliwa na iliandikwa majina yako, na inasemekana ipelekwe fulani, itatembea kwa maji miezi 3, itembee ndio itafika Mombasa mwezi wa 3. Alafu unaipata. Uelewe kuna mapepo. Hata sasa nikiongea kuna watu already maybe wamekuendea. Kuna mtu leo alikuona na nguo mzuri akaamua kukuendea. Kuna mtu leo alikuona na mzee mzuri ameamua kukusambaratisha. Kuna mtu aliona leo umeanza kazi mzuri akaamua kukuendea. Inawezekana miezi 3 ijayo ndio utaona matokeo. Kuna wengine already matokeo yao imepatikana. Unafikiria umerogwa na ule mtu mlikosana jana. Hapana. Huenda ni mtu alikuendea zamani. Kuna watu wengine mlirogwa hata mkiwa shuleni. Kuna watu wengine mlirogwa hata kupitia mama yako. Mama yako akaongeleshana na mama mwingine mchawi. Mama huyo mchawi akaambia mama yako ya kwamba watoto wako wewe hawatakusaidia. Angalia vile umekufa kwenye. Angalia vile umeisha. Na yule amebaki ni yule ana maana. Uelewe kitabu cha Ezekieli kinasemanga hivyo ya kwamba mchawi anauanga wale watu wasiostahili kufa na anaacha hai wale wanavao kuwa wamekufa. Yaani Biblia inaelewa watu wa maana ni kina nani. Na ninajua ninaongea na watu ambao kwenyu mshawaisika watu wa maana. Yule mtu angetegemewa kama baba yako ndiye walimaliza kwanza. Yule kijana wenyu alikuwa askari wakamaliza, angewasaidia. Yule mtu alikuwa amenunua kampuni na akajenga nyumba mzuri kwenyu ili aanze kuwaandikisha na nyinyi muingie kazi, wakafuata wakakamata. Uelewe mchawi anafuataka nyota yako. Hiyo business yako unaona kama ndio tegemeo yako, mchawi ako na uwezo wa kuinterrupt. Sasa tutafanyaje?
Ni tuingie kwa maombi. Chukua namba yangu, wacha kukaa peke yako. Save namba yangu ya kiunabii, nipigie tu, niandikie kaujumbe, niambie nabii, ukiombea wengine ukumbuke kazi yangu. Hivyo tu, nabii ukumbuke ndoa yangu. Wataangalia kama ndoa yako ndio tegemeo. Wanajuanga vizuri wakikuatanisha na huyo msichana, wakikuatanisha na huyo, maisha yako yameisha. That's why unaona watu wengine wanajinyonga. That's why mtu unaangalia naona maisha yangu imefika mwisho. Kama hii biashara imechomeka ni hivyo. Ngoja nikajiue. Wacha nikunywe dawa. Naongea na watu ambao wamekosa matumaini. Mama, ndoa yako nitarejesha leo. Nataka nirejeshee watu mali yao. Pesa yako ile ilipotea nitakurejeshea. Wale ambao mko na magonjwa, ujiandae sasa kunipigia simu. Nielezee, niambie prophet, niombee hii. Nimesumbuliwa na hii. Niko na miaka hii, nimesumbuka. Kuna watu wako na matatizo, hata akikuelezea utaanza kulia machozi. Nilikuwa naambia mwanamke mwingine pale kanisani, mpaka ninalia machozi mimi mwenyewe, sio mimi niko na shida. Maana zile vitu ananielezea, ananiambia mambo mabaya ambayo yananigusa moyo wangu. Ananielezea vile mzee wake amekuja, amekaa na akaita sister yake. Yaani mzee ni kama ndiye amerogwa au kamsi msichana dada yake ndiye amekuja. Sasa wakati dada yake amekuja, amedharau ule mke wake. Na baada ya kumdharau, baadaye akakuja akagundua kwamba mzee wake analalanga na dada yake. Yaani mzee ametubua roho. Vitu zingine ambazo zinafanyika, hata wale watu unaona wanashika watoto wa shule, unakuta kwamba ndio huyo mzee mtu na ni roho, mtamchukulia makosa ni sawa, lakini wale upande wa kiroho sio kupenda kwake. Huyu mzee akachukua sister anakaa naye. Sasa sister akaanza kuonesha madharau mke wake, wameteseka, wamesumbuka na shida yao. Mungu akaniambia ni andi yao. Andi yao ndiyo inawasumbua, ametupia ile ndoa matatizo. Nataka leo niongeleshe watu wote. Nasikia simu sikilia kama wasimu hapa. Nasikia watu wakipiga, siwezi chukua sahi. Lakini nikishamaliza tu niandikie ujumbe. Unasikia tu umeambiwa uandike ujumbe. Utaambiwa uandike SMS hapo. Nitumie ujumbe, nipigie simu, ni flash tu hapo. Niongee, maana nikilala kwa maombi leo, nikichukua ile kazo yangu nifanya maombi. Nitachukua hiyo kazo, nitaifaa, nitauliza Mungu, mtu huyu ni nyota gani iliharibiwa ndani yake? Kwa nini kazi yake endelee? Kwa nini akipata pesa asimsaidie? Kwa nini pesa yake inaisha kwa njia ambayo eleweki? Kwa nini magonjwa ni mengi katika nitauliza Mungu. Akina kwa ikienda kufika saa 11 asubuhi, ngojea uone simu yangu, nitakujibu. Ni wakati wa kulaani maadui zako. Ni wakati wa kusema utafaulu, wapendwa wasipende. Nataka wale wagonjwa, wale mko na shida, unasumbuka chochote, hata kama umeandikia ujumbe, elekeza hiyo kioo hapo. Elekeza mikono kwa hiyo kioo. Right now, naenda kuachilia power. Raka baba rantoriba rakatalaba. Ninakamata roho ya arthritis. Arthritis achilia. We mzee, achiliwa na hiyo arthritis. Ninakamata hiyo roho katika jina la Yesu. Achilia hiyo roho ya ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya. Ninakushika mateka. Rakatalaba. Na achilia moto, nakamata hiyo pepo, achilia. Kuna mwanamke damu inatoka, I stop it now. Ninaisimamisha hiyo damu, ninaisimamisha. Pokea madhabahu ya damu imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Kata ya baba, kuna mmoja ameanguka, ni pepo ile roho. Toa katika jina la Yesu Kristo. Au wanaanguka anguka huko nikiomba, kimwangilia maji atakuwa ameamuka. Naachilia neema kwako, naachilia uzima kwako, hautateseka. Sasa ni wakati uko na rafiki anaweza kukuombea. Ulikuwa umeteswa maana au kuona nabii. Mimi nakwambia kesho nitakutajia majina ya maadui zako. Nitakwambia wale wanakuroga, nitakwambia kile waliweka kwako. Wengine mtachimba vitu hivi mtoe mchome, mtashangaza. Wengine wachawi watakuja usiku, watashikwa na hii maombi. Ngojea nikifika kesho utaona nikikupigia, utakupigia simu. Wale wanaletanga vitu kwenyu, wale wanarusha vitu kwa mabati kwenyu, wale wanaendanga kuzimu, waende, hautahangaika. Nipigie simu yako, tumie ujumbe. Shida ambao yoyote na kusumbua ipelekee nabii leo. Mimi nabii na mimi ni mwonaji, nitaona na nikuelezee kulienda hivi, kulifanyika hivi, aliyehusika ni huyu, njia ya kumkamata ni hii, njia ya kukurejeshea ndoa yako ni hii. Mama, wacha kulia. Kuna mama amelia sana hapa, wacha nimhudumie. Raina consider kila mazo na Jehovah consider. Mama, sikiza nikwambie, si unajua mahali mlikaa mkakula ugali na sukuma. Mahali mlikaa, yule mama ulikaa, yule alikununulia hiyo chakula, ujue ya kwamba yeye ndiye amechukua mzee wako. Siwezi pita hapo, you know. Mama, unajua amelia machozi mpaka makamasi huyu, namuona. Lakini maisha yako sasa imebadilika. Nitachukua ndoa yako mzee. Hapo ndipo wakati hakukuja kwa nyumba alilala huko. Lakini saa hii naenda kufungua huyo mama, natuma kisirani kwake saa hii, maana amezoea. Ngojea uone. Nipigie simu hapa, umenyang'anywa ndoa, imeharibika maisha. Ngojea nikutesee maadui zako. Mimi ndio nabii wa kutesa maadui zako. Nikishamaliza kuwatesa, wengine watakupigia simu na watakuomba msamaha. Chukua namba ya simu inapita hapa, nitumie ujumbe, na ukishaandika ujumbe, ngojea asubuhi niweze kukujibu, nikupee matokeo yako. Bye bye. Nabii wa Mungu mwonaji wa Kenya, nimeondoka. God bless you. Amen.
Tumai umebarikiwa na ujumbe huu.
Mathayo 15:13, Yesu akawaambia, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Huyu ni Apostle Joshua Mamboleo ama Apostle Ben Mitao, ambaye ni mtume na nabii wa ukombozi na kung'oa kile ambacho hakijapandwa na Baba yetu wa mbinguni katika maisha yako. Piga nambari za simu 0718 286 804 ama 0728 341 853. Vile vile kusimama na kipindi hiki, tumia nambari ya M-Pesa 0718 286 804 na utabarikiwa. Kumbuka ya kwamba ni Prophet Joshua Mamboleo, nabii wa ukombozi na nabii wa kung'oa kila pando ambalo alikupandwa na Baba yetu wa mbinguni. Mungu akubariki sana.